الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم. Na wallahi hakika tuliwapelekea watu wa Thamud ndugu yao Saleh. Qala, mtume wao, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabuduni Allah, hamna nyinyi mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, hakika umewajilieni hoja iliyokuwa wazi wazi kutoka kwa Bwana wenu. Hadhihi naqatullahi lakum aya, hili ni ngamia jike la Allah kwenu nyinyi, hali ya kuwa ni alama ya Allah iliyo kubwa. Fadharuha taakul fi ardi llahi, basi mwacheni ngamia huyo ale katika ardhi ya Allah. Wala tamassuha bisuu, na wala msimguse ngamia huyo kwa ubaya wowote. Fayakhudhakum adhabun alim, basi atawapateni Allah, bimaana itawapateni nyinyi adhabu yenye kutia uchungu. Wadhkuru, na kumbukeni, idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'adin, zamani alivyowafanya nyinyi Allah ni watawala katika ardhi hii baada ya kabila la Ad. Wabawaakum fil ard, na akawaekeni nyinyi katika ardhi, tattakhidhuna min suhuliha, hali ya kuwa mnajifanyia katika tambarare zake, kusuran, majumba ya kifahari. Watanhituna aljibala buyuta, na mnachonga majabali buyutan, kuwa ni majumba. Fadhkuru ala Allahi, basi zikumbukeni neema za Allah. Wala ta'athau fil ardi mufsidin, na wala msieneze katika ardhi hii ufisadi, hali ya kuendelea na ufisadi wenu. Tukiendelea na watu wa Ad ambaye mtume wao alikuwa ni Saleh alayhi salatu wassalam, watu wa Thamud. Asante. Na watu hawa wa Thamudi walikuja baada ya kabila la Adi. Watu hawa ambao mtume wao kabila la Ad ambaye anaitwa Hud, sio? Tayeb. Wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di Ad, nakumbukeni, manake wadhkuru ni'matallahi alaykum, na zikumbukeni neema za Allah zilizopo juu yenu. Idh ja'alakum khulafaa min ba'di Ad, zamani alipowafanya nyinyi ni watawala, zamani alipowajalia nyinyi Allah ni watawala, ni viongozi, min ba'di Ad, baada ya kupita kabila la Ad. Idh ja'alakum takhlufuna fil ard man qablakum min ba'di qabilati Ad, zamani alipowajalieni nyinyi Allah mnawafuatia katika hii ardhi wale ambao waliopo kabla yenu baada ya kuondoka kabila la Ad. Wabawaakum fil ard, na akawaikeni nyinyi katika ardhi, na akawashusheni nyinyi katika ardhi, na akawatulizeni nyinyi katika ardhi. Tattakhidhuna min suhuliha kusuran, hali ya kuwa mnajifanyia katika tambarare zake kusuran, majengo, majumba. Maana hawa walikuwa wanajenga katika sehemu ya tambarare, sehemu iliyokuwa flat iliyonyoka, inaitwa suhul. Zamani kwa tukisoma masala ya jiografia na Sheikh Yusuf, tukipata misomo hii suhul munkhafidh, sehemu ya tambarare ambayo haina vichuguu, haina majabali, ni khifadh, ni sehemu za chini. Tattakhidhuna min suhuliha qusuran, hali ya kuwa mnajifanyia, manake mnajitengenezea katika tambarare yake, manake tambarare katika ile ardhi, manake sehemu iliyokuwa imenyoka, haina majabali, haina milima, ndio maana suhuli. Qusuran, mkijitengenezea majumba.
Manake majumba makubwa. Bimaana fatabinuna fi suhuliha, na mnajenga nyinyi katika tambarare zake, manake tambarare ya ardhi. Albuyuta alazima, mnajenga majumba makubwa. Watanhituna aljibala buyuta, na mnayachonga majabali hali ya kuwa ni majumba. Yani manake walikuwa wanajenga majumba katika sehemu ambazo hazina majabali, ardhi ambayo imenyoka. Na vile vile majabali nini, wale majabali wanayachonga vizuri, alafu wanatengeneza jumba, majumba, maanake anatengeneza vyumba, vyoo, majiko, manake wanaishi majabali. Manake ni watu wenye nguvu, watu wa zamani. Watanhituna min jibaliha, na mnachonga katika majabali yake, buyutan ukhra, majumba mengine pia, ukiacha majumba ambayo mnawajenga katika sehemu za tambarare. Fadhkuru ala Allahi, basi zikumbukeni neema za Allah. Ala Allahi bimaana neema Allahi alaikum, neema za Allah zilizopo juu yenu. Wala ta'thau fil ard, na wala msieneze uharibifu katika ardhi. Mufsidin, hali ya kuendelea ni wenye kufanya uharibifu. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumi, wakasema wale jamaa watukufu ambao waliotakabari katika jamaa zake, katika jamaa zake Saleh. Lilladhina istud'ifu, kuwaambia wale ambao waliodhoofishwa, waliofanywa wanyonge. Liman amana minhum, kwa yule aliyoamini miongoni mwao. Ata'lamuna anna Salihan mursalun min rabbih, hivi mnajua kwamba Saleh ametumwa kutoka kwa bwana wake? Manake wanauliza swali hili, lakini hali ya kuwa wanapinga, ni kwamba hivi ni mnajua kwamba Saleh yeye anadai kwamba ametumwa kutoka kwa bwana wake? Nalijua hilo? Qalu, wakasema wale wanyonge ambao ni wafuasi wa Saleh, inna bima ursila bihi mu'minun, hakika sisi kwa yale ambayo aliyotumwa kwayo sisi ni wenye kumsadikisha. Hata kama nyinyi hamumuamini, mwatuuliza swali hili katika hali ya kupinga katika nyoyo zenu, lakini sisi tunaamini kwa yale ambayo aliyotumwa nayo. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, wakasema wale ambao ni watukufu, wale ambao ni watukufu katika wale ambao waliotakabari katika jamaa zake, ambao wametakabari katika jamaa zake, min qaumi Saleh, katika watu wa Saleh. Lilladhina stud'ifu, kuwaambia wale ambao waliodhoofishwa. Liman amana minhum, kwa yule aliyoamini miongoni mwao. Walimwambiaje? Ataalamuna anna Salihan mursalun min rabbih, hivi mnajua kwamba Saleh ametumwa kutoka kwa bwana wake kama anavyodai mwenyewe? Walijua hilo? Qalu, wakasema inna bima ursila bihi mu'minun, hakika sisi kwa yale ambayo ametumwa kwayo mu'minun, sisi ni wenye kuyasadikisha. Qala sadatu, kasema wale watukufu, walkubarau, na wale wakubwa, min alladhina sta'alau min qaumi Saleh, katika wale ambao wametakabbar, wamejiona juu, wamejiona wao ni watu wa juu katika wale watu wa Saleh. Lilmu'minina alladhina istad'afuhum, kuambia wale waumini ambao wamewadhoofisha, wastahanau bihim, na wakawanyongesha kabisa wao. Wakawaambiaje? Ataalamuna haqiqatan, hivi mnajua kiwa hakika kabisa na yaqini, anna Salih qad arsalahu Allahu ilaina, kwamba Saleh Allah amempeleka kwetu sisi. Qala alladhina amanu, wakasema wale ambao walioamini, inna musaddiquna bima arsalahu Allahu bihi, sisi ni wenye kuyasadikisha yale ambayo Allah amemtuma na amempeleka kwayo, muttabi'una li shar'i, yani wenye kufuata sheria zake. Qala alladhina istakbaru, wakasema wale ambao waliotakabbar baada ya kusikia majibu kutoka kwa hawa wafuasi wanyonge, inna billadhi amantum bihi kafirun, hakika sisi kwa yale ambayo mmeamini kwayo sisi ni wenye kuyakanusha. Hayo ambayo mlioamini kumwamini huyo mtume wenu Saleh, sisi ni wenye kuyakanusha, bimaana hatuyaamini wala hatutoyaamini. Qala alladhina istakbaru, basi wakasema wale ambao waliotakabbar, inna billadhi amantum bihi kafirun, hakika sisi kwa yale ambayo amantum bihi, sawasawa, mmeyasadikisha kwayo, mmeamini kwayo, kafirun ay jahiduna, sisi ni wenye kuyakanusha.
Sawa, ni wenye kuyakanusha hayo ambayo mlioamini nyinyi, min nubuwati Saleh, kutokana na ule unabii wa Saleh. Faaqaru naqa, Allah anasema wakamkata makwara yule ngamia, ngamia jike yule, manake wakamkata miguu alafu wakamuua. Waatau an amri rabbihim, na wakaliasi, manake wakaasi amri ya bwana wao. Waqalu, na wakasema, ya Saleh tina bima taiduna, ewe Saleh tuletee sisi kwa yale ambao unayotuahidi sisi. In kunta minal mursalin, ikiwa wewe ni katika mitume wa Allah wa kweli, tuletee sisi. Manake wataka adhabu, manake wanapopingana na mitume wa Allah kikubwa wanataka kushushiwa adhabu, kudhihirisha kile kiburi chao waliokuwa nacho. Faaqaru naqata, wakamuua yule ngamia, istikhfafan minhum, kwa ajili ya dharau tu, kwa ajili ya dhereu iliyokuwepo kwa wao, liwaidi Saleh, kwa ile ahadi ya Saleh. Waatau an amri rabbihim, na wakaiasi amri ya bwana wao, wakaiasi amri ya bwana wao, wakaiasi amri ya bwana wao. Waqalu, na wakasema, ala sabili listihza, juu ya njia ya kucheza shere, wastibadi aladhab, na kule kuiona mbali ile adhabu. Ya Saleh tina bima taiduna, ewe Saleh tuletee sisi, bima taiduna, kwa kile unachotuahidi. In kunta min almursalin, ikiwa wewe ni katika mitume wa Allah, ay in kunta min rusulillahi, ikiwa wewe ni katika mitume wa Allah. Allah anasema fa akhadhatuhum arrajfa, manake ukawapata wao ukelele wa adhabu. Arrajfa ikiwa na maana as-sayha, hiyo tafsiri. Tafsiri nyingine fa akhadhatuhum arrajfa, fa akhadhatuhum arrajfa, manake ukawapata wao mtetemeko wa ardhi, manake ile zalzalatun shadida, mtetemeko ule wa ardhi. Fa asbahu fi darihim jathimin, basi wakapambaukiwa katika majumba yao ni wenye kukita magoti, hali ya kufa, hali ya kuangamia. Na hii ndio ilikuwa ni adhabu yao. Adhabu maana yake walipata na mtetemeko wa ardhi, kama alivyosema pia Sheikh wangu katika hii tafsiri yake. Mtetemeko wa ardhi ule uliwatetemesha, sasa wa ardhi ikawa ile na pasuka ile, wakaangamia, wakafa wote. Fa akhadhatuhum arrajfatu, ukawapata wao mtetemeko wa ardhi. Ay fa akhadhat alladhina kafaru azzalzalatu shadida, ukawafikia wale ambao waliokufuru mtetemeko mkubwa. Allati khala'at qulubahum, mtetemeko ambao uliweza kung'oa na kuvua nyoyo zao, nyoyo zile zilivuka katika viwiliwili vyao. Fa asbahu fi baladihim halikin, basi wakapambaukiwa katika miji yao ni wenye kuangamia. Lasiqina, ni wenye kushika michanga, ay lasiqina bil ard, ni wenye kushika michanga katika ardhi. Fi rukabihim, katika magoti yao, wa wujuhihim, na nyuso zao. Lam yuflit minhum ahad, hakuweza kuponyoka yeyote katika wao, yani kuponyoka na ile adhabu hakuweza. Fatawalla anhum, bas akawapa nyongo wao, bimaana akawapuuza. Saleh akawapuuza wao. Waqala, na akasema Saleh, ya qaumi, enyi jamaa zangu, qad ablaghtukum risalata rabbi, wallahi hakika nimewafikishieni nyinyi ujumbe wa bwana wangu. Wanasahtu lakum, na nimewanasihi nyinyi. Walakin la tuhibbuna nasihin, lakini nyinyi hamuwapendi wale wenye kuwatakia kheri, wenye kuwanasihi. Fatawalla anhum, manake akawapa nyongo wa, manake fa'arada Salih alayhi salam an qaumihi, akawapuuza akawapa nyongo wao, akaachana nao Salih jamaa zake. Wakati gani? Hina aqaru naqa, zamani pale walipomkata makwara yule ngamia, kata ile makwara yake. Salih alipoona vile akawapuuza, manake akawa kando nao. Wahalla bihim alhilak, na pale ilipowashukia wao adhabu. Waqala, na akasema, ya qaumi, enyi jamaa zangu, qad ablaghtukum, wallahi hakika nimewafikishieni nyinyi risalata rabbi, ujumbe wa bwana wangu, min amrihi wa nahyihi, katika amri zake na makatazo yake. Wanasahtu lakum, na nimewanasihi nyinyi, bimaana wabadhaltu lakum, Na nimetoa kwenu nyinyi saa fi targhib, na akapupia vile vile katika kuwapendezesha katika kheri, wa tarhib, na katika kuwahofisha katika shari, wa nushi, na kuwanasihi. Walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini nyinyi hamuwapendi wale wenye kuwanasihi, nyinyi hamuwapendi katika wale wenye kuwanasihi. Faradadtum qawlahum, sawa, manake mkairudisha kauli yao. Wa ata'tum kulla shaytanin rajim, na mkamtii kila shaytani mwenye kulaaniwa. Wa Lutan, na mkumbuke Luti ewe Muhammad. Wa Lutan bimaana wadhkur ya Muhammad Luta, na mtaje ewe Muhammad Lut. Sawa. Idh qala liqaumihi, zamani aliposema kuambia jamaa zake, atatuna alfahishata, hivi mnayaendea machafu, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, haja watangulieni nyinyi kwa machafu hayo yoyote katika ulimwengu, hakuna aliowatangulieni nyinyi. Yani machafu alikuwa yanafanyika katika zama ya Lut, kitendo kile katika nyumba zilizopita huko hakuna kiumbe chochote alifanya machafu yale. Yale yalianzishwa katika zama za Lut, vitendo vya wanaume kuongeleana wenyewe kwa wenyewe, sawa, kufanyika vitendo vya kinyume cha maumbile. Vitendo hivi waasisi wa vitendo waasisi ni watu wa Lut, ndio ambao walianzisha kitendo kama hichi, na pia ni katika madhambi makubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mkimkuta yule ambaye anaofanya vitendo vya watu wa Lut, faqtulu alfa'ila wal maf'ula bihi, muweni fa'il na maf'ul bihi pia muweni. Sawa. Wa Lutan, na mkumbuke ewe Muhammad Lut, bi maana wadhkuru Lutan, na mkumbuke Lut ewe Muhammad. Idh qala liqaumihi, zamani aliposema kuambia jamaa zake, idh ikiwa na maana ya hini, ataatuna alfahishata, hivi mnaviendea vitendo vichafu, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hawaja watangulieni nyinyi kwa kufanya vitendo hicho, kwa kufanya kitendo hicho yoyote, min alalamin, katika ulimwengu. Atafaaluna alfi'lata almunkara, hivi mnafanya kitendo kichafu chenye kuchukiza, allati balaghat ghayatul qubh, kitendo ambacho kimefikia ule ukomo wa ubaya, ma faalaha min ahadin qablakum min almakhluqin, hakuna aliyofanya kitendo hicho yoyote kabla yenu katika viumbe vilivyotangulia huko nyuma, hakuna. Nyinyi ndio wazito. Innakum, hakika nyinyi, lataatuna arrijala, mnawaendea wanaume kinyume cha maumbile, shahawatan, kwa matamanio, min duni nisai, pasna wanawake, bal antum qaumun musrifun, achilia mbali hayo, nyinyi ni watu wenye kupituka mipaka. Maneno ya Lutu kiwaambia kwa sawa. Na hawa pia vile vile waliadhibiwa. Wale malaika walipokuja kwanza walipita kwa Ibrahimu katika kuadhibu kwanza, kama tutakavyoona huko mbele. Innakum, hakika nyinyi, lataatuna arrijala shahawatan min duni nisa, hakika nyinyi mnawaendea wanaume, maanake hakika nyinyi mnawaendea wanaume katika kufanya nao machafu, shahawatan, kwa matamanio, kwa matamanio, min duni nisa, kinyume cha wanawake. Bal antum qaumun musrifun, wachilia mbali, nyinyi ni watu wenye kupituka mipaka. Innakum lataatuna dhukura fi adbarihim, Sheikh wangu hapa anasema hakika nyinyi mnawaendea wanaume katika migongo yao, maana kinyume cha maumbile. Shahawatan minkum lidhalik, kwa matamanio tokao kwenu nyinyi kwa hilo. Tena ghaira mubalina biqubhiha, hali ya kuwa si wenye kujali kwa ubaya wa kitendo hicho. Wenyewe wasema walikuwa wakipanga mshororo, wakipanga kama vile duara namna, kama vile wacheza msoma, panga duara namna. Tarikina alladhi ahallahu Allahu lakum, hali ya kuwa ni wenye kuacha lile ambalo amelihalalisha Allah kwenu nyinyi, min nisaikum, kwa wake zenu. Bal antum qaumun mutajawizuna lihududi llahi fil israf, Bali nyinyi ni watu wenye kupetuka mipaka. Sawa, katika mipaka ya Allah, katika kule kupetuka mipaka. Inna itiyana dhukuri duna alinathi min alfawahish, hakika kule kuwaendea wanaume katika kinyume cha maumbile yao, duna alinathi, pasna wanawake, min alfawahish, yazingatiwa hii ni katika machafu. Allati bitadaaha qaumu Lutin, machafu ambayo wameyazusha machafu hayo watu wa Lut. Walam yasbiquhum biha ahadun min alkhalq, na wala hawajatanguliwa wao kwa machafu hiyo na yoyote katika viumbe. Haya ndio waasisi. Kwa maana hii inaitwa kitendo cha watu wa Lut, kimenasibishwa kwa watu hao kwa sababu ndio waanzilishi kitendo hicho. Hivi ndivyo anavyosema Allah tabaraka wa taala. Lut alivyoambia maneno haya, wama kana jawaba qaumihi, Allah anasema, na wala halikuwa jawabu la jamaa zake illa an qalu, isipokuwa ni kusema, kuambiana wenyewe kwa wenyewe, akhrijuhum min qaryatikum, watoweni hao katika miji yenu, innahum, hakika hao, unasun, eti ni watu, yatatahharun, wanajitakasa na migongo ya wanaume. Eti manake ni jumla istihzaiya, sawa eh? Manake ni jumla ya kucheza shere, yani maneno haya wameyazungumza katika hali ya kuwadharau. Yani kama vile hivi sasa mtu uweza ukalingania katika haki, alafu kaambia amba yule pia naye mwana sunna na alingania watu, sio jamaa kulingania. Sio maneno ya istihza. Samba pia alingania watu, si yule pale bwana mkubwa naye alingania watu. Unaona maneno ya istihza. Wama kana jawaba qaumihi, na wala halikuwa jawabu la jamaa zake Lut illa an qalu, isipokuwa ni kusema, manake ni kuambiana wao kwa wao, akhrijuhum min qaryatikum, watoweni hao katika miji yenu, innahum, hakika wao, unasun, eti ni watu, yatatahharun, wanajitaharisha na migongo ya wanaume. Wama kana jawaba qaumi Lut, wala halikuwa jawabu la watu wa Lut hina ankara alaihim fi'lahum ash-shani', zamani alipowakataza wao kile kitendo chao kibaya, illa an qala ba'dhum li ba'd, isipokuwa ni kule kuambiana wao kwa wao, akhriju lutan wa ahla, mtoeni Luti na watu wake, min biladikum, katika miji yenu, innahu wa man tab'ahu, kwamba hakika yeye Luti na wale wenye kumfuata Lut, unasun, ni watu hao, yatanazzahuna an ityan adbari rijali wan nisa, wanajitakasa wao na kuepukana kuendea migongo ya wanaume na wanawake. Vitendo vya Lut na majibu yaliokuwa haya. Sawa. Allah tabaraka wa taala akasema, fa anjainahu wa ahla, basi tukamuokoa yeye Luti wa ahlahu, na watu wake, illa mraatahu kanat min alghabirin, isipokuwa mkewe tu alikuwa ni katika wale waliosalia katika adhabu, manake waliobaki. Manake ile adhabu ya Allah tabaraka wa taala ilipoteremka nyakati za asubuhi asubuhi, inda shuruq, sasa wakati wa kuchomoza chomoza ile jua lile, ndo adhabu iliwashukia wao. Huyu mke wa Luti alijumlishwa katika wale watakaoadhibiwa, kwa sababu alikuwa na khiana kwa kifanya. Ahlul ilmi katika hilo wanasema wakati wale malaika wamekuja katika mji wa Lut katika sura ya vijana wazuri, wameingia pale, Lut alishtuka kwamba hawa vijana wamekuja hapa, mji wenyewe ndio kama huu unavyoona, haushuhudii, nitaweka wapi miroho yangu? Wala kwa bado hajawajua kwamba wale ni malaika. Huyu mwanamke ndo aliotoka kwenda kutoa habari, mke wa Lut. Wadaraba Allahu mathala lilladhina amanu wadaraba Allahu mathala lilladhina kafaru imra'ata Lutin wa imra'ata Nuh, sio imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Huyu ndo kuna kutoa habari, imra'atu Lut. Kwa ahlul ilm asema kanat khaina, alikuwa ni mwenye kufanya khiana.
Khiana mume wake ambaye ni mtume wa Allah, huyu akaangukia katika adhabu. Na wakapewa maelekezo kwamba mtakapotoka kuna yeyote atakiwe yeyote kugeuka nyuma, hata kama mtasikia chochote katika mtakachokisikia, lakini marufuku kugeuka nyuma. Tuko sawa? Lakini katika hao waliotoka, alitoka yule mwanamke pia, kitendo cha kugeuka nyuma naye vile vile akaadhibiwa. Sio bwana vizuri hapo mashaka. Habari yake amezungumza Allah tabarak wa taala katika surati Hud. Fa anjainahu, basi tukamuokoa yeye Lutu, wa ahlahu, na watu wake, illa imraatahu, isipokuwa mke wake, kanat min alghabirin, hakuwacha kuwa yeye ni katika wale waliosalia katika adhabu. Bimaana fa anja Allahu Lutan wa ahlahu min aladhab, bas akamuokoa Allah Luti na watu wake kutokana na adhabu. Haithu amarahu, zamani au pale alipomwamrisha yeye, bimughadarati dhalika albalad, kuhama, kuondoka katika ule mji, illa imraatahu, isipokuwa mke wake, fa innaha kanat min alhalikina albaqina fi adhabillah, yeye alikuwa ni katika wale wenye kuangamia, wenye kubaki katika adhabu ya Allah. Wa amtarna alaihim matara, na tukawashushia wao, tukawateremshia wao mvua ya mawe. Sawa? Hapo anasema kwamba baada ya kupata taarifa wale mabwana wakubwa kwamba bwana, katika nyumba ya mzee leo kumeingia vijana, si mchezo, hawajaona, yani hawa kwa uzuri wake hatujawaona. Wazee wote wakamiminika, ikawa wamemzogoma Lutu namna hiyo, mgoma kweli kweli, Lutu ikawa hana sehemu ya kupumua. Sawa? Wale malaika wakamwambia usio na wasiwasi, sisi ni malaika wa Allah. Lutu ndo akajua kwamba hawa kumbe sio viumbe wa kawaida, tumekuja si kwa ajili ya mabwana hawa. Sisi wakati tukatufikia wakati tukusikie wewe mwenyewe kwamba umechoka nao hawa watu. Sio kwa tunatamani tusikie kauli zako kama hizi. Jambo la kwanza kabisa, kwanza walitoa upofu. Hiyo ndio hatua ya kwanza, walitoa upofu katika macho yao. Manake baada ya mazungumzo mengi pale kumzogoma zogoma, malaika walipiga zile mbawa zao zikawa zinapofua macho yao. Walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum, hakika walimbembeleza. Almurawad ni kule kumbembeleza, yani an dhaifi, kuhusiana na wageni wake, wageni wake Lut. Tupe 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 tupe. Na murawada ni kubembeleza katika kufanya baya, au sio jamani? Kama ilivyozungumza kule katika sura Yusuf, fatamasna a'yunahum, tukawapofua macho yao, kawa waone, wametulia namna kama mabubu hivi. Ndio ya kwanza, fatamasna a'yunahum. Alafu hatua ya pili, Allah tabaraka wa taala alishusha mvua ya mawe, mawe yanapigwa kweli kweli katika ule mji. Alafu baada pale kile kijiji kile kiling'olewa chote, wazee waliking'oa pap, alafu akaenda nacho katika anga ya kati, alafu akakipindua namna, alafu kaja namna hii pap pap, shughuli kama imeisha, watu wakaenda zao. Nabii Ibrahim alijenga wasiwasi, akasema fama khatubukum ayuha almursalun, jambo lenu jingine ni lipi enyi wajumbe? Qalu inna ursilna ila qaumi mujrimin, sio sisi tumetumwa kwa watu waovu. Nabii Ibrahim akaanza kubembeleza, kuna ndugu yangu Lut, inna fiha Luta, kuna Luti huko. Wakasema sisi tunawajua waliomo humo ndani, tunawajua kuliko unavyofikiria. Tuko sawa? Wa amtarna alaihim matara, na tukawateremshia wao mvua ya mawe. Ame hao ni mawe motoni. Fanzur, tazama ya Muhammad, kama zingatiwa tena, kaifa kana aqibatu almujrimin, namna gani ulikuwa mwisho wa wale watu waovu. Ay wa'adhaba Allahu alkuffara min qaumi Luti, Allah tabaraka wa taala akawaadhibu makafiri katika watu wa Lut, bi an anzala alaihim mataran min alhijara, pale alipowateremshia wao mvua ya mawe.
Waqallaba biladahum, na akaugeuza ule mji wao. Fajaala aliyaha safilaha, akaufanya juu yake chini yake. Unaona hiyo? Manake akatoa upofu, wakapigwa na mawe kutoka mbinguni, alafu kile kijiji kile kikapandishwa juu, kikang'olewa juu juu namna hiyo. Fandhur ya Muhammad, tazama e Muhammad, kaifa sarat aqibatu alladhina ijtarau ala maasi llah. Tazama Muhammad, namna gani ulivyokuwa mwisho wale ambao walikuwa ni majasiri juu ya maasi ya Allah, wakadhabu rusula. Habari yao ikiwa imemalizikia hapo. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na wallahi hakika tuliwapelekea watu wa Madian ndugu yao Shuaib. Ahlul ilm wanasema Madian ni mji ambao upo kati ya Shamu na Tabuk. Walikuwa watu wa Madian, kabila tu min al-Arab, kabila katika makabila ya Waarabu, watu wa Madian. Mtume wao alipelekewa ni Mtume Shuaib alayhi salatu wassalam. Madhambi mawili makuu waliokuwa nao, kwanza alikuwa hawa ni wanapunguza vipimo, vipimo walikuwa wakipunguza. Allah tabarak wa taala kwa dhambi hii ameteremsha sura akaita Suratul Mutaffifin, wailul lilmutaffifin, wailul lilmutaffifin, welewe wale wenye kupunguza vipimo. Uko sawa? Wailu hapa ni mubtada mashaikh zangu, musawwigh hapa maana yake musawwigh lidua, ndo musawwigh. Tafifuna jara majrur khabar. Dhambi la pili walioangamizwa hawa mabwana wakubwa alikuwa ni majambazi, bimaana alikuwa ni quta'u tariq, vibaka wa njiani. Yani ukipita namna hiyo wanakutia roba, wakishakutoa roba wakunyang'anya mali zote, alafu wakuua. Unaona hiyo? Haya madhambi haya yote wanaangamiza katika nyumba zilizopita, haya katika umati yote ni madhambi ya kawaida, yani ndio alivyoonekana na jamii yamo yote, na ni kuona rehma katika umati wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ila Madyan akhahum Shuaiba, na wallahi tuliwapelekea watu wa Madian ndugu yao Shuaib. Qala, akasema ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr, enyi jamaa zangu muabuduni Allah, hamna nyinyi mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, hakika imewajilieni nyinyi hoja iliyokuwa wazi wazi. Bayina bimaana hujjatun wadiha, hoja iliyokuwa wazi wazi. Min rabbikum, itokao kwa Bwana wenu. Faaufu lkaila walmizan, basi kamilisheni kipimo cha pishi, walmizan, na kipimo cha mizani. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, na wala msiwapunje watu vitu vyao. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, na wala msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kutengenezwa kwake. Dhalikum, hilo nyinyi, khairun lakum, ni bora zaidi kwenu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Haya alikuwa ni nasaha alikuwa akipewa na mtume wao nani? Mtume wao Shuaib. Walaqad arsalna ila qabilati Madyan, Sheikh wangu hapa anasema na wallahi hakika tulipeleka kwa kabila la Madyan akhahum Shuaib alayhi salam, ndugu wao Shuaib, rehma na amani ziwe juu yake. Faqala lahum, akawaambia wao, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudu llaha wahdahu la sharika lah, muabuduni Allah hali ya kuwa peke yake, la sharika lah, hapana mshirika kwake yeye. Falaisa lakum min ilahin yastahiqu alibada, hamna nyinyi yule mwenye kuabudiwa kwa haki ambaye anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Na imewajieni nyinyi hoja itokao kwa Bwana wenu juu ya ukweli kwa haya ambayo ninawalinganieni. Faaddu linnasi huquqahum, watekelezeni watu haki zao, biifai lkaili walmizan, kwa kule kuwakamilishia kipimo cha pishi na mizani. Na msiwapunje watu sawa vipimo vyao, manake msiwapunje watu vitu vyao. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum wala tufsidu fil ardi ba'da islahi, na wala msifanye uharibifu katika ardhi, naona bilkufri wadhulm, kwa kufanya vitendo vya ukafiri na dhulma, baada islahiha, baada ya kutengenezeka kwake, bisharai al-anbiya as-sabiqin, imetengenezeka ardhi hii kwa zile sheria za manabii waliotangulia huko nyuma alayhimus salam.
Dhalikum, hilo nyinyi, khairun lakum, ni bora zaidi kwenu nyinyi, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi wenye kusadikisha kwa haya ninawalinganieni. Wala taqudu bikulli siratin, na wala msikae katika kila njia. Tuidun, hali ya kuwa mnawaogopesha watu. Watasudduna an sabilillahi, na mnawazuia watu kuepukana na dini ya Allah. Man amana bihi, yule alioamini kwa yule aliyomwamini Allah. Watabighunaha iwaja, na hali ya kuwa mnaitakia njia hiyo iwaja, ukombo, kupinda. Kwa sawa, maanake wanakatazwa lile dhambi lao la kufanyaje, la kuwavamia watu njiani na kuchukua mali za watu. Wadhkuru idh kuntum qalila, nakumbukeni zamani mlipokuwa wachache, fakatharakum, akawafanya wingi nyinyi Allah. Wadhkuru wandhuru kaifa kana aqibatu almufsidin, na tazameni namna gani ulikuwa mwisho wale wenye kufanya uharibifu. Tazameni namna gani ulikuwa hivyo. Wala taqudu bikulli siratin, na wala msikae katika kila njia. Yani alikuwa hawa kazi yao wanakaa katika kila njia anazopita watu, kwa sawa, wanakaa namna hii, manake wanakaa pembeni, mtu akitokea amemvamia, tia roba namna hii, piga piga, chukua mali zile, kama ni wanyama vitu gani vile vyote, mali zao anazichukua, alafu wanaua. Unaona? Sasa hivi sasa dhambi gani ambayo tukaifanya ambayo haijafanywa kule? Tuidun, hali ya kuwaogopesha watu, maanake tataawaduna nnasa bilqatl, mnawaogopesha watu kwa kuwaua bwana. Watasudduna an sabilillahi, na mnawazuia katika dini ya Allah, man, wale ambao amana bihi, waliomwamini Allah, mnawazuia wao. Amana bimaana saddaqa, yule ambaye alomsadikisha Allah azza wa jalla. Watabighunaha iwaja, na hali ya kuwa mnaitakia njia hiyo iwaja, ukombo, kupinda, manake wataka njia nyinyi ipinde. Watamilunaha itibaa liahwaikum, na mdezi katika njia hiyo, manake mpondoke kuepukana na njia hiyo kwa kufuata matamanio yenu. Wadhkuru idh kuntum qalilan, nakumbukeni zamani mlipokuwa nyinyi ni wachache, manake zamani mlipokuwa idadi yenu ni ndogo kabisa. Fakatharakum, bas Allah akawafanya nyinyi ni wengi. Faasbahtum aqwiya, mkawa nyinyi ni wenye nguvu. Wandhuru, na tazameni, kaifa kana aqibatu lmufsidin, namna gani ulikuwa mwisho wa wale wenye kufanya uharibifu. Wa in kana taifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi, na ikiwa kuna kundi miongoni mwenu walioamini yale ambayo ursiltu bihi, tumeyatuma kwayo au nimeyatuma kwayo. Wa taifatun lam yu'minu, na kundi jengine basi halijaamini. Fasbiru, subirini, hata yahkuma Allahu bainana, mpaka hahukumu Allah kwetu sisi. Wa huwa khairul hakimin, naye Allah ni mbora zaidi kwa katika wale wenye kuhukumu. Wa in kana taifatun minkum, na kama litakuwepo kundi miongoni mwenu, bimaana in kana jama'atun minkum, na kama litakuwepo kundi miongoni mwenu, amanu billadhi ursiltu bihi, manake wameamini na wamesadikisha yale ambayo ursiltu bihi, nimetumwa kwayo. Au msemaje hapo? Ha? Man arsalani Allahu bihi, amenituma mimi Allah kwa mambo hayo. Haya maneno ya Shuaib bado anaendelea kuambia jamaa zake. Wa in kana ta'ifatun minkum, na ikiwa kundi miongoni mwenu, ay jamaa, amanu billadhi ursiltu bihi, wamesadikisha yale ambayo nimetumwa kwayo, ikiwa wameamini. Wa ta'ifatun lam yu'minu, na ikiwa kundi jengine halijaamini kwa haya ambayo niliyotumwa. Manake kuna makundi mawili. Ikiwa kwamba miongoni mwenu kuna makundi mawili, kuna kundi ambalo limeamini yale ambayo mimi nimetumwa na ikawa nawafanyia kazi, na kama kuna kundi jingine pia bado hawajaamini, jawabu ni nini? Fasbiru, basi subirini, vumilieni tu, hata yahkuma Allahu bainana, mpaka hahukumu Allah kwetu sisi.
Manake lile kundi ambalo limeniamini mimi na lile kundi ambalo halikuniamini mimi, lipi ambalo lipo katika haki? Ayu lfariqaini haqu bimadha bil amn wa huwa khairul hakimin, na Allah ni mbora zaidi kwa wale wenye kuhukumu. Habari yake inaendelea hii, utaona namna gani walivyoadhibiwa watu hawa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.